Dolce Gabbana yenye Papa Wemba alivaa. Hii ni toleo ya pili. Nation ongea tena pa toleo ya pili. Toleo ya kwanza ilikuwa ile ya Papa Wemba alivaa, ilikuwa na hiyo kofia yake ile. Ilikuwa na vimba huku nyuma. Wakati alipofariki na ni Dolce Gabbana akasema hii ni kama imemwenzi, hatuwezi tena kutoa hii na hii jo kwisha. Lakini watu wakalalamika sana, wakasema tunatolea design nyingine, lakini sio hiyo. Ndio maana walitoa sasa ya suti. Hii niko nayo pia nyekundu, mtaiona kwenye video yangu ya Zena. Ngoja ngoja ngoja, si hatuendake mbali. Mimi siendake mbali. Au vipi vijana? Make mimi naendaka na vitendo.
Sisi
Mimi naendaka na vitendo.
Kwa haraka haraka dola 5,000 ukileta kwenye pesa ya Kitanzania.
Ona iona ni nyingi. Unaona kama mtu alinunulia kule Ulaya, alinunua, alizingatia, akaona kama hiyo ni nani, hiyo ni kitu kidogo. Maana mtu akasikia dola nyingi hapa, anaona aseni nyingi. Mzungu Europa, ukamzungu ukaenda kumpatia dola hataki, anakupatia euro. Kwa hiyo kamuomba ile euro anakunyima, lakini ukamwambia nipatie dola anakupatia, kwa sababu anaona dola iko chini. Sasa wakati pesa nimetununulia dola 5,000, watu watasema Jose anadanganya. Kumbe dola 5,000 ni kitu kidogo, kama milioni 10 tu. Uko nasikia?
Kwa haraka haraka suti yako ambayo umevaa sasa hivi imegharimu milioni 10.
Si unaiona? Sio fake, unaiona? Angalia paka gisi na kiato paka yote, angalia. Sio fake paka nini ya kwani sikuvaa shati yake. Sijavaa shati yake. Hii ni shati nimevaa kwa sababu vitu viko vingi, maviato viko nyingi. Sasa unaona kwenye kabati nashindwa kuchagua. Naliona hii shati iko karibu na nikaona hii kiato inaonekana mbele ya macho yangu. Nikachukua shati na hii kiato nikavaa tu. Hii ni kiato na nguo yake, na shati na nguo yake, na hii na nguo yake hii. Yeah.
Sawa, lakini pia na watu wako, bendi yako, vijana wako naona pia wamewaka. Ningependa pia nijue gharama yote sasa kwenu kwa ujumla. Yes, wamependeza.
Unaona kisu amependeza? Unaona? Si unaona?
Okay.
Kamera kokota vizuri. Unaona nyekundu yake. Hapa nikavaa siku nikavaa na hii ni dola 20,000. Dola milioni 20. Na hii yote tano tano. Si njoo hii. Sio China. Ya China tena kuifua pale yote namalizika. Tayari. Yeah.
Okay, sawa. Nyoshi pia wewe ni baba, tunafahamu mwanao yule ambaye umekuwa ukimposti hasa nadhani kwenye highlights pale umeandika kabisa my daughter na nini. Nyoshi na watoto wengi. Kwa nini Brand unakuwa unamposti sana kuliko hao wengine?
Sio aseme na mposte sana. Yeye jo iko kasa kasa. Nikasema kasa kasa iko mjanja mjanja. So na mpoze sana. Yeye akishakutana na watu anaongea kama baba yake. Ule ni mwongeaji kama baba yake, lakini ana roho nzuri na mustaarabu, anapenda watu na ni mtu wa watu. Ule maki anafuata tabia yangu yote. Gisi nalikuwa mtundu, mimi nalikuwa mtundu utotoni, lakini mustaarabu sana. Najua unaona ni mtoto ni mtundu. Watu wanamuona ni mtundu lakini ana roho nzuri kama babake. Makule ameniiga kila kitu. Yeah.
Sasa una watoto wangapi Nyoshi?
14.
14.
14.
Brand ndio unamposti sana.
No, sio sana mposte sana. Yeye ananitumia kama picha yake. Baba ni poste. Unaweza kusema watu wananyenyekea sana. Niko na views nyingi. Una kama Brandina na views kuliko mimi kwenye Instagram. Na yeye ameanza majuzi juzi. Oh, unaona ndio nasema kwa watu wasikuwa wanalalamikia sana views. Utakuwa na views milioni 50. Utakuja kwenye show unakutana watu weko tu ni 200. Uko na weko tu weko 100 ama weko 200. Maana hizo views tu ni views, kila mtu anaingia pale. Hata mfanya, unaona mfanya kazi ana views nikisema nitamuuliza. Ana views kama 70,000. Hakuna kuta mimi mwenyewe boss wao, baba yao, nina views kwenye Instagram 26. Original. Original, sio ya kununua.
Sawa. Sawa.
Mimi nikasema wengi wananifuata ninunue, nikasema hapana. Mimi naenda kihalali. Sitaki ya kununua, ya kununua itanisaidia nini? Mimi napima nguvu yangu. Uko na siki na mtoto wangu iko na kama Brandina iko kama na 60. Nimeona nguvu yake hajanunua. Mfanya kazi wangu ana 70 kama 80, mfanya kazi wangu mimi ana 80, nguvu yake. Sasa ulize mimi boss niko na 25. Ndio Watu wasikuwa wanapigia kichwa sana, haina kitu hiyo, haviongee chochote. Tufanye kazi, tunani views ni vitu vya kawaida tu, kwa sababu utakuwa na views milioni 2, milioni 3, waje basi kwenye show.
Sawa. Nadhani ni muda sahihi sasa wa Nyoshi kuwa na machawa kama Baba Levo, Mwijaku.
Mimi siko hivyo, siko hivyo. Kwani mimi siko hivyo? Kwa nini kutesa watu wa watu, wanisifu tu ovyo ovyo kwa sababu ni pepewe niwapatie hela ya kazi na wasaraulisha. Watasiki watapita sehemu yote wanaanza kutukana na nani nini na nini, wakafukuzwa wanakuwa na aibu. Mimi sitaki kitu. Mimi mambo ya uchawi mimi sipendi. Kwani ni kama mimi nataka kumdharaulisha mwanaume mwenzangu. Ni kama nataka kumdharaulisha mwanaume mwenzangu. Kama utakuwa rafiki yangu, kwa rafiki yangu, lakini sio kwa sababu ya hela njoo nianze kunyanyasa mtu wangu awe chao. Mimi sipendi hicho.